Sikiliza mwanangu. Nishakwambia kwenye anga zangu usiingie. Kwenye anga zangu usiingie afu hutaki. Umeelewa vizuri?
Lakini kwa sasa Karama, nikwambie, wewe ni kijana, nimekupa nafasi ya kuishi. Hakuna tajiri aliyotokea kwenye kugonga mawe. Haimaanishi kwamba ndo ili uwe na maisha ya kifahari ufanye kazi kama yangu. Hapana, tunafanya kwa malengo. Tuna uwezo wa kufanya kazi ukabadilisha maisha.
Sidhani kama kazi unayofanya ni kazi inayopaswa ifanye, kwa sababu hata mtu akikutizama kwa jinsi ulivyo na mavazi unayovaa na matendo yako ni vitu viwili tofauti kabisa, kitu ambacho sijui hata kama mama yako anajua. Kinachoniumiza kichwa sasa hivi ni kupata nauli na kurudi kijijini. Ni bora nikaendelee kuvunja mawe, kwa sababu huko ndiko riziki yangu iliko.
Karama, narudia tena, hakuna tajiri aliyetokea kwenye kugonga mawe. Umegonga mawe na miaka mingapi na mpaka sasa nini ulichokipata? Mimi hapa nina miaka mingapi? Nina nini? Wewe bado kijana, tuna uwezo wa kufanya kazi na kubadilisha maisha yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba matajiri wote wanafanya kazi unazozifanya?
Wewe ni mtu mwenye bahati sana Karama, sababu kwa yoyote yule anayenifahamu mimi au kuifahamu kazi yangu, basi huwa ndio mwisho wa maisha yake. Nakushauri ubaki tufanye kazi. Unajua maisha ni kama karata, sawa? Siku zote tutabaki kuwa washindi.
Ya, ila Kinyambe alituchoma.
Anajua mwenyewe, ndio maana haongei.
Sawa. Sababu yeye ndo alitangulia kwenda kusimama kusema mazingira, afu dakika mwisho akaja kutuambia iko poa. Ndio amejaa ko.
Fikiri anakusikia. Uzembe aliofanya hawezi kurudia.
Wewe.
Kaa chini ucheze karata hapo. Poa, mpeni karata acheze.
Karama, mbona unakuwa mnyonge hivyo? Eh? Mbona unaishi mpweke kana kwamba hakuna watu humu ndani? Si ndo familia yako, si ndo ndugu zako? Hebu acha hivyo. Karama. Ah, bwana cheza. Eh? Hii familia yako bwana. Sawa. Kuwa na furaha kama sisi bwana. Hebu mpe leta. Ah, usimfanyie hivyo tena. Sawa. Unatumia? Hapende. Simfanyie hivyo. Sawa. Tucheze, furahi, si ndo ndugu zako bwana.
Na kitu kimoja bravo kwanza. Huyu kaza Tanzania kufanya.
No. Niacheni mimi, sawa? Relax, Kinyambe, relax. Tufanye kazi. Tunafanya kazi. Sawa. Ataingia kidogo kidogo atakuja. Karama, I'll be happy. Okay? Niko ndani.
Hivi sikiliza mwanangu. Huyu kazi atafanya lini?
Wewe huwezi kujua huyu kazi atafanya nini kwa sababu hajafika kwa ajili yako. Kafika kwa ajili ya Bravo.
Mimi pia naona sasa hivi wewe kwa pamoja na huyu jamaa. Na kila kitu namtetea, kitu namtetea. Sikiliza mwanangu, hapa kazi utafanya. Na wewe utakuwa chambo, umesikia? Na wewe ndio utakuwa kwanza kufa. Puzi.
Kuwa na amani. Be free. Kuwa na amani, unachokitaka unazungumza, kwa sababu uko hapa kama familia. Na amani unatambua hilo. Uko kama familia, changamka. Kwa sababu hujachangamka bado, changamka. Unaona kama sisi tunacheza karata hivi. Ndio kuchangamka kama familia, ndio tunaishi hivi. Kwa hiyo usijifungie fungie sana ndani. Sawa.
Sawa. Naenda kule kufutafuta vumbi.
Ndani. Okay sana.
Alafu sikiliza mwanangu. Letee maji ya kunywa.
Maisha ni magumu kwangu, minapitia mitihani. Maisha ni magumu kwangu, minapitia mitihani. Maisha ni magumu kwangu, minapitia mitihani. Maisha ni magumu kwangu, minapitia mitihani.
Pole sana kwa upweke. Na kwa nini unakaa peke yako huko? Alafu isitoshe, nimepita nyumbani nimekuta mama yuko peke yake. No. Kwani una shida gani?
Kiukweli Kennedy, siko sawa. Kwani Karama toka aondoke sina mawasiliano naye. Kibaya zaidi, babake anaumwa sana na sijui nitafanya nini.
Kiukweli nikupe pole kwa changamoto hizo, lakini mimi mfariji wako niko karibu yako muda wote, masaa yote. Utakaponihitaji mimi nitafika kwa wakati. Kwa nini unatumia hivi vitu hivi Nono? Kisaikolojia ni mbaya sana mtu kukaa sehemu ya upweke akiwa mwenyewe, isitoshe akiwa na stress.
Najikuta nina msongo wa mawazo, ndio maana natumia hivyo vitu. Karama aliniachia ila baba nimtazame, halafu mama hataki hata kumsikia, na sijui nitafanya nini.
Nono, kuhusu mama usijali, yule ni mtu mzima, anaona mbali.
Karibu Mwogo.
Asante. Kwa leo acha nikupatie hapa
Asante sana Kennedy, una moyo mzuri, kiukweli sijategemea.
hiyo pesa, utaenda kutumia wewe na mama hata na baba mkwe wako.
Asante.
Karibu tena. Sijali. Nono. Vipi kuhusu ombi langu?
Bado nakufikiria Kennedy. Naomba usichoke.
Sawa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Karibu kwenye ulimwengu wangu wa mapenzi uliojaa amani na furaha. Utaenjoy, utafurahia kila kitu kwangu utapata. Okay, basi mimi acha nikuache niondoke. Asante kwa muogo.
Haya, mimi bado niko hapa.
Basi usikae sana peke yako. Ah, sorry. Nimesahau funguo.
Oh.
Basi mimi nikuage tena kwa mara nyingine, kwa sababu nimeacha bodyguard wangu huko wakisimamia nyumba yangu inayojengwa, maana huyu nilikuja naye ni dereva tu. Hekalu kubwa na zuri linajengwa kwa ajili yangu mimi na wewe.
Kweli Kennedy.
Yeah. Basi poa. Kwache.
Bye.
I love you.
Well,
Vipi? Mbona unashtuka?
leo tumefanya vizuri sana. Next tunaondoka na wewe. Okay. Niko ndani.
Sawa sawa. Mimi nitakuoga mwanangu.
Okay. Hapana. Shida nini? Mbona kama uchangamke uko sawa?
Ya, nimefanikiwa kuwanyang'anya.
No, sio kuwanyang'anya bwana. Tumeenda kuchukua. Naamini kama alivyosema Bravo, next time na tutaungana pamoja. Kwa hiyo mantra of toa uoga inawezekana. Okay, ngoja mimi nitoke basi.
Unatoka.
Ah.
Sawa. Mimi nipo hapa.
Kuwa na amani, be free, home hapa, sawa?
Mimi niko na amani.
Na amani.
Na amani.
Cheka kwanza kidogo nikuone. Sawa.
Pole sana Nono, najua ni wakati gani unapitia. Lakini nikukumbushe kitu. Vijana wengi wanatamani kuwa na maisha mazuri, lakini huwa wanakosa ni njia gani za kupitia. Huwezi kumsubiri mtu ambaye hawezi kuja leo wala kesho. Isitoshe, kama angekuwa anakupenda asingeweza kuondoka mbali na kukuacha huku. Tizama sasa, atakuwa anapata maisha mazuri kule, anaenjoy na wanawake wengine, hafu ikakusahau. Tangu ameondoka ni mara ngapi nimekutafuta?
Najua unanipenda sana Kennedy, naliona hilo, lakini yule mtu bado nampenda na sijui nitafanya nini kuondoa hisia zangu kwake. Nikikumbuka hatua tulizokuwa tunapiga inaniumiza sana, ananijia ndotoni, nashindwa kumsahau.
Sikushawishi kuwa umwache, lakini mimi nasubiri hadi pale utakapokuwa na utayari.
Basi naomba unipe muda nilifikirie hili.
Hata kama ungenipa mwezi au mwaka, mimi ningesubiri hadi pale moyo wako utakapokuwa na utayari. Na yote hii ni kwa sababu nakupenda tu. Nono, bado nakusubiri. Nakupenda sana.
Baba, pole mzee wangu, amka ule, nimekuletea chakula. Pole mzee wangu. Pole baba, pole, utakuwa sawa. Sasa baba, nimekuletea chakula kidogo, naomba uweze kula. Baba, inabidi uende hospitali, maana unaumwa sana na maradhi yanazidi kukua haya.
Kweli mwanangu, lakini kuna bwana mmoja ambaye mimi namdai pesa zangu. Huyo bwana ameniahidi leo hii ataniletea pesa zangu. Atakaponiletea tutakwenda hospitali mama.
Sawa baba, naomba uendelee kula, lakini naomba usiendelee kwenda kule kwenye mawe. Kuna vumbi, kuna jua kali, itaendelea kukupa maradhi baba.
Ni kweli mwanangu, sipofanya hivyo tutaishi vipi? Tutakula nini? Mwanangu, Wewe unapata tabu sana juu yangu, lakini tabu hii ni kwa sababu ya Karama. Lakini Karama atarudi, tutakuwa pamoja, usiwe na wasiwasi, mimi nitakaa vizuri.
Baba, huu si muda wa kumwongelea Karama hapa. Huu muda ni wa kuangalia afya yako. Sawa babangu? Basi baba, usilie. Tafadhali, utakuwa sawa.
Silii mwanangu, hivi chozi unaloliona ni chozi la furaha. Naviona wewe unavyohangaika juu yangu mimi, napata faraja, naona kama Karama yuko hapa.
Basi baba, usilie. Naamini mtapona. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi.
Kumbe nyinyi ni waoga kiasi hichi. Lakini laiti kwa uoga mliouonyesha na kazi mnayoifanya, sidhani kama ingepaswa mfanye hivyo.
Umepata wapi huo ujasiri Karama wa kuja kufanya hivi?
Bravo. Nilichokuja kugundua, maisha ya mjini yanahitaji akili sana. Bila akili huwezi kufanya chochote na ukafanikiwa. Pia watu wa mjini hawana time na mtu, kila mmoja yuko busy na mambo yake. Na mimi kwa sasa niseme asante sana kwa kunikaribisha katika crew hii, kwa sababu naamini mafanikio yangu yako hapa. Bro, sitokufa katika project yoyote ile.
Kwanza umenifurahisha, nimefarijika kwa maneno yako, kwa sababu sikutegemea kama unaweza kuja kufanya kitu kama hiki. Mimi nikushukuru pia, nimefurahi sana, nimefurahi. Sijui nikwambie nini, ila karibu. Au huu laki unasemaje?
Of course kafanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Hata mwenyewe pia nilimtabiria haya yote kwa sababu alikuwa anaonekana tu. Alionyesha uoga uoga dakika mwisho, nikaona anakaa sawa.
Karama, mimi nikwambie kitu kimoja, kwamba hii sio kwa ajili ya kumwaga damu watu. Sisi hatuui watu, sisi tunatishia watu na kuchukua mali zao. Sawa. Pili, nimefurahi sana na tumaini jipya la kijiji chetu, kuwa na watu wakubwa. Tuna uwezo wa kukiinua kijiji chetu.
Naona umerelax mwenyewe. Da. Umependeza mwenyewe. We binti, ujue mji umebadilisha watu. Wewe unadhani kuwa ataokoka?
Hajanitumia pesa wala barua mpya, lakini moyo wangu haujamnasa mtu mwingine.
Basi jiandae. Nimesikia Nuru msichana wa mjini anatembea naye, anamfanyia kila kitu, kazi zote anamfanyia. Si ajabu wakapendana huko huko.
Umesikia sasa? Nilikuwa nakwambia tangu mwanzo kama mwanangu wewe una ndoto ya kuolewa na tajiri Kennedy. Lakini mwanangu akili zako zote unawaza mgonga kokoto. Haya, basi baki na kiu yako.
Mama, kama kweli ananipenda atarudi, na kama hatorudi, sihitaji mtu mwingine anunue nafsi ya moyo wangu.
Mimi nimefurahi sana sana. I'm very happy. Shika. Mimi natumaini kipindi ambapo nitakuwa nimepata tatizo au shida yoyote, una uwezo wa kuongoza ile jaramba.
Haiwezekani tu kama iko. Na ukitoka wewe nakuja mimi. Kwa nini mkabidhi silaha mwanafunzi kama huyu? Kaja juzi tu huyu. Haiwezekani kabisa tu kama iko.
Ni kweli Kinyambe, haimaanishi kumkabidhi silaha ndo kakupokonya cheo, hapana. Before nilikwambia kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Anaweza kuwa bora zaidi yako au kuwa bora kama wewe. Umeona alichokifanya leo. Wote tumetaharuki. So labda nikwambie wewe una kitengo chako, msoma ramani, mpelelezi. Lucky ana kitengo chake. Mimi na kazi yangu, majukumu yangu mimi ni makubwa. Hivyo na haki ya kumkabidhi silaha. Ana uwezo wa kuongoza na akafanya vizuri. Lucky, kaa naye chini mwelekeze. Sawa.
Mimi sina mengi sana, nasema kwamba nimempokea kwa mikono yote na nitafurahi sana kwenye hiyo project nikiwa naye na nikiona uwezo wake pia.
Sikiliza vizuri. Wewe utamuongoza wewe ila sio mimi.
Kinyambe, kwa nini tunaishi hivi wakati tuna nia moja, tunajenga kitu kimoja? Tusiishi kwa chuki. Kwa unavyomaanisha hiyo kwamba tukiwa kazini yule akipata tatizo hupaswi kumsaidia, wewe ukipata tatizo yule hapaswi kukusaidia. Tusiishi hivyo. Sawa, wote tupo katika kujenga nyumba moja. Tunahitaji kuwa wakubwa zaidi. So kama tunahitaji kuwa wakubwa zaidi, hatuhitaji kuishi kwenye chuki. Tunahitaji kuishi kwenye upendo, amani, umoja na mshikamano. Kinyambe,
Bravo. Mimi kuondoe shaka, kwa sababu najua katika project nyingi tutakuwa naye, mimi naamini atakuwa sawa.
Usijali kuhusu hilo. Mimi yule nitaongea naye. Ila leo umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana. Lucky, mwelekeze jinsi ya kufanya kazi.
Haya udugu wangu, nimetoa mguu wangu hapa mpaka kwako unisaidie. Haya, ulichonisaidia kitu gani?
Unajua nakushangaa sana.
Kwani sijakusaidia?
Yaani ndo kwanza kila akilala anamwaza Karama, anamwaza Karama. Umenisaidia nini sasa?
Acha matani bwana, acha matani. Hizo dawa mimi naziamini 100%. Alafu naniambia kwamba eti sijafanikiwa. Hujafanikiwa nini? Ulikosea masharti mwenyewe.
Mbona nimefuata masharti ulionipa ndugu yangu? Sijakosea hata kidogo ndugu yangu. Ulivyonielekeza ndivyo nilivyofanya, lakini wapi? Mwanangu mdomo wake wote anawaza Karama. Kila akifanya hivi anawaza Karama. Na wakati wewe ulishaniambia yani umenipa ile unipa ile issue hata mtaja Karama wala nini, lakini hata usiku nasikia anasema Karama. Akiota Karama. Sasa umenisaidia nini jamani?
Na usichokijua hiyo dawa niliitoa Kongo.
Kuna watu wengine wanafanikisha kweli.
Wengi sana, 100% hiyo dawa mimi naiamini. Wewe sio mtu wa kwanza, ni watu kibao wamefanikiwa. Na kushangaa wewe.
Jamani, yani jamani, jamani mwanangu. Sijui itakuwaje sijui.
Hivi we mama, ni kitu gani kimekuleta hapa nyumbani kwetu?
Muulize mama yako aliyokuja nyumbani kwangu. Sio unanielewa? Bila yake yeye nisingekuja hapa. Sio unanielewa?
Yaani mama mbea wewe. Sasa sikiliza nikwambie, mlioongea yote nimeyasikia. Uchawi tu umekukalia.
Kwa hiyo kama umesikia, mimi inanisaidia nini labda kwa mfano?
Kwa taarifa yenu, huyo Kennedy hanioi na siolewi naye ng'o.
Yatakushinda.
Mdomo tulione.
Udugu.
Tunaenda.
Haya. No. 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 Jamani watoto sasa hivi yani anatoa maneno kama sio mtu mzima huyu jamani. Wakati mimi yani ananisaidia kila kitu lakini No no.
Kwanza mimi nianze na pongezi kwetu wote kwa kazi tulioifanya. Pia nikupongeze Karama, umefanya kazi nzuri sana. Sikutegemea kama unaweza kufanya vile. Hongera sana, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwenye maisha.
Mimi pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa nyie wote kwa umoja mlioweza kuonyesha na ushirikiano katika kazi. Kama hivi tumekaa, tumefurahi, tumekula bata la kutosha, lakini nilichokuja kugundua kwamba mjini watu wanakula bata, mjini kuna starehe. Mimi nishukuru kwa sababu naamini mafanikio yangu yako hapa. Bwana Kinyambe, mimi naweza nikasema haipendezi tunapopiga ishu unakaa unajitenga, unanuna, huna furaha. Ni ishu ambayo sidhani kama inapendeza katikati yetu. Kwa hiyo cha msingi hapa ni watu tunaofanya kazi tukae kama hivi, tuwe na vibe.
Mimi nafikiri hilo tutalizungumza. Huyu ndugu yangu namfahamu, hana tofauti na wewe, kwa nyote ni familia. Mimi nafikiri ni muda wa kuondoka kwenda kupumzika, then tutajua kesho tunafanya nini. Tunaweza tukaondoka.
Nono mwanangu. Naona nimekaa leo nikaona hapana. Ngoja nikuite nikuulize neno hili moja kuhusu Kennedy. Inakuwaje? Mbona kimya? Naongea na wewe kuhusu Kennedy. Mbona kimya kimezidi?
Lakini mama, mimi nimekwambia simtaki huyo Kennedy.
Humtaki Kennedy? Unasema kabisa na mdomo wako eti humtaki Kennedy. Kweli? Wakati Kennedy yule unavyomuona ana pesa zake ambazo atatutoa sisi kwenye sehemu tuliokuwa nayo hii mbaya kutupeleka sehemu nzuri. La kwanza. La pili, nimeshakula pesa zake kuhusu wewe. Leo unaniambia eti humtaki. Mimi nitaangaliwaje na wanakijiji hapa? Eh?
Lakini mama, kama umekula pesa zake si wewe, mimi umeniona nakula.
No, no, acha kuniletea mauzi. Nimekula pesa zake na tumeshaelewana vizuri. Kennedy ana pesa zake vile vile ambazo atatutoa sisi kwenye sehemu tuliokuwa nayo hii mbaya kutupeleka sehemu nzuri. La kwanza. La pili, nimeshakula pesa zake kuhusu wewe. Leo unaniambia eti humtaki. Mimi nitaangaliwaje na wanakijiji hapa?
Lakini mama, babake Karama anaumwa sana.
Unaona sasa? Umeshaona bora upande wa Karama, si ndio? Baba yake Karama anaumwa, mimi nimsaidie nini? Mimi ni daktari au?
Mama, naomba ukamwangalie, anaumwa eti.
No, no. Nimekuambia sitaki kusikia taarifa au habari yoyote ya baba yake na Karama. Sawa?
Tafadhali mama, ukimwona yule baba utamwonea huruma.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, mimi na wewe hapo inabidi tucheze mchezo.
Okay, michezo ipo mingi unajua. So sijajua mchezo gani unataka tucheze mimi na wewe.
Okay, fine. Ngoja nikwambie, mchezo utakuwa hivi. Wewe inabidi uwe mume wangu, mimi niwe mke wako. You'll be my husband, I'll be your wife. Mchezo ndio upo hivyo.
Sijaelewa final ya mchezo wako.
Final ni kwamba ipo hivi. Huyo mtu ni ana hela. Hela haswa hela. Kwa inabidi zile hela za akaunti yake zihamie kwangu mimi bila yeye kujua chochote. Hakikisha kabisa asijue chochote kama nimehusika. Right? Yeah.
Okay. Ni easy game. Ila sijajua ni nani na sijui location itakuwa wapi.
Nitakutumia location, nitakutumia picha ya huyo mtu. Kwa utajua ni mahali gani na huyo mtu pia utamjua.
Easy game, lakini sijasikia chochote kuhusu malipo.
Kuhusu swala la malipo nitakulipa milioni 3. Ila ukinifurahisha sana naweza nikakuongezea pia.
Okay, mimi nafikiri nimekuelewa. Fanya hicho ulichosema.
Okay, fine, nakutegemea maana najua na michezo yako wewe.
Okay, poa.
Okay, bye.
Bye.
Machelo, karibuni.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, si jambo. Machiloba, afu umekuja wakati mwafaka.
Sasa nimekuja muda mwafaka. Unanipa hii barua ya nini?
Hii barua amenipa mwanangu Karama.
Kabla hajaondoka kwenda mjini. Barua hiyo inahusu posa ya mwanao.
Lakini wewe mzee wewe, una nini wewe? Au unanitafuta nini mimi? Naona unanitafuta cha rohoni. Tangu awali nishakwambia achana na masuala ya mwanao kumposa mwanangu, lakini bado mpaka saizi eti unanipa bahasha hii ina posa ya mwanao. Kweli?
Kinyambe, toa tofauti yako na Karama. Si wote watu wamoja, tunaenda kujenga kitu kimoja. Kwa hiyo nisingependa kuona hizi tofauti zinaendelea kutokea. Kikubwa ni sisi kuwa makini. Mimi nafikiri nimemaliza.
Mimi naamini Kinyambe ni mwelewa na tushazungumza mara kadha wa kadha. Mimi nilichokuwa nahitaji kujua tu tunaingia kazini saa ngapi na location iko maeneo gani, tukafanye kazi.
Mimi nafikiri majira ya saa 7 saa 8 location tawapeleka mwenyewe. Haina haja ya kujua hiyo.
Kwa hiyo sasa huo muda ndio julikana, si ndio?
Majira ni saa 7 saa 8.
Ndio muda wa kuingia hapa.
Location mimi nitawaongoza na mtafuata kila ninachowaambia.
Tunatumia gari, pikipiki.
Hatutatumia usafiri wowote.
Kazi hiyo namna gani hapa? Sisi tutumie usafiri wowote.
Kinyambe, wewe ni mtata sana. Jaribu kuwa mwelewa. Because sipendi tugombane, sipendi tupishane kwenye kazi. Hizo ni nuksi unatia. Mimi naomba tukafanye kazi. Nimemaliza.
Sawa.
Mama Chilumba, usimalize maneno. Maisha ni haya haya, maisha hubadilika. Wache watoto wamependana.
Sikia nikwambie, huyo mwanao hana hadhi ya kuoa mwanangu hata kidogo. Hawezi kumsaidia chochote mwanangu, au wewe huwezi kumsaidia mwanangu wala huwezi kunisaidia mimi kabisa kabisa. Hivi ulivyo wewe utanisaidia mimi au mwanao atamsaidia mwanangu eh? Ndio nakwambia hivyo, sitaki na uachane kabisa na masuala ya mwanao kutaka eti kumuoa mwanangu. Sitaki kabisa kusikia. Huna hadhi wewe ya kumsaidia mwanangu au kunisaidia mimi.
Mama, kwani unaongea maneno makali hivyo angali huyu ni mgonjwa?
We. Lakini mama kitu gani? Mimi ndio nimeshaongea. Sawa? Usiniletee upumbavu. Nikubali aolewe na mwanangu. Hali hiyo hapo wewe ulivyo, utanisaidia mimi wewe?
Maona maneno ya mama yako. Mama kweli maskini hana chake.
Mama, barua hii naiandika kwa ujasiri kama mwanaume, nikiwa nimeambatanisha na kishika uchumba kwa mwanao Nono. Hakika ni mwanamke ninayempenda kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu. Acha niende mjini nikazitafute hizo pesa ambazo nahitaji kila siku niwe nazo, na nitakaporudi basi nakuahidi nitamuoa mwanao, kwani maisha ni sawa na karata, anayechangisha sio anayoshinda.
Mke wangu, nahisi nilitoka kwa wenge sana.
Sikuweza hata nimekuzingatia namna ulivyokuwa umevaa. Umependeza sana.
Mm.
Yeah.
Thank you.
By the way, nimekuwa mtu wa kutoka sana, wakati mwingine nakuwa sipo kabisa nyumbani. Hii inafanya wakati mwingine nijihisi kama unakuwa uko mpweke, na ndio maana leo nikaamua nikulete hapa, at least tukae tuenjoy kama hivi, tunywe tule. Lakini one thing ni kwamba nitakupa fursa ya wewe leo hii kuchagua mahali ambapo utakuwa unahisi ungeweza kwenda. Kwa hiyo ni wewe na kusikiliza. Sorry.
Pokea simu.
Samahani kidogo, ngoja niende washroom mara moja.
Sawa.
Ah, nakuja. Uko hapa? Ah, lakini nishakuwa nimekwambia, kwa nini unanipigia simu ukiwa unaniona kabisa niko na mke wangu hapo? Ah, sawa naelewa, lakini haikutakiwa ufanye hivyo. Hapo juu. Ah, basi tulia, tulia. Nakuja hapo sasa hivi, nakuja hapo hivi, tulia. Ah, poa.
Hizi chips leo nitanikwama, maana zikavu, juisi ndani imeisha. Lakini nikazana tu nakula nakula nakula.
Oh, mamangu.
Oh. Wow, karibu.
Asante sana mama.
Karibu mwanangu. Karibu kae.
Naona mamangu anapata chakula kizuri sasa.
Niko nakula mwanangu.
Wacha. Mamangu siku hizi umekuwa ukipendeza sana.
Asante.
Lakini umekuwa ni tofauti na wanawake wa vijijini. Yaani umekuwa kama mama wa mjini. Muda wote upo smart. Na hivyo ndio inavyopendeza mwanamke kuwa msafi kila wakati.
Nashukuru sana kwa hilo.
Vipi nawe binti yako? Yupo kweli?
Yupo, binti yangu yupo.
Mama, nimebakiza muda mchache sana kukaa hapa kijijini. Nimekaa sana hapa.
Oh, kwani unataka kuondoka?
Haswa mamangu. Na ndio maana nimekuja hapa haihoi. Ndio. Lakini vipi kuhusu swala la binti yako Nono?
Mwanangu, kwa kweli huyu binti yangu simuelewi hata kidogo. Maana nimeshakaa naye, nimeshaongea naye, lakini simuelewi hata kidogo.
Ni sawa mama. Mama, angalia sasa hivi unapendeza. Ni kwa sababu ya pesa yangu. Na mimi nililezea kukupa kila kitu unachokihitaji ili mradi nimpate binti yako. Mama, unajua Binti yako nampenda sana na sitarajii kuondoka bila yeye, au nifanye maamuzi yangu mwenyewe.
Sawa mwanangu, yule ni mwanangu kweli, na ninavyokuambia nimeongea naye lakini sijamuelewa. Lakini sasa kama wewe una njia au jinsi yoyote ya kuweza kuongea naye au ukampata tu ukaondoka naye, itakuwa vizuri tu.
Basi sawa, kama umenipa ridhaa mwenyewe, hilo swala ni dogo sana kwangu. Kumbuka mimi ni mtu mwenye pesa, na pesa huwa inaweza kufanya chochote kile. Mama, labda niseme kuanzia sasa nimwagie binti yako, na kwa kuwa hayupo anaweza hata asirudi hapa nyumbani tena, ikabaki tu kukuita na kuja mjini kwa ajili ya kuja kufanya sherehe tu.
Eti eh?
Kabisa mamangu.
Basi sawa, kwa sababu mimi ni mama mtu na nimeshasema hivyo, haina shida.
Mama. Basi mama, acha nikuache bwana.
Haya, asante.
Basi bye.
Haya, nashukuru. Karibu.
Asante sana mamangu.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Baby.
Wangu, nimepata simu ya dharura. Kwa hiyo kuna mtu amenipigia, anahisi yuko hapo nje. Inabidi niende nione naye mara moja.
Baby, ndo tumefika tu.
I know it baby. Naelewa.
Not fair.
Naelewa. Nasikia sasa hivi tu yuko hapo nje, sitachukua muda nafikiri. But I'm sorry. Okay? Hmm? Okay, I'll be back. Nini sasa Shushu? Unajua kabisa niko na mke wangu afu unanipigia simu. Ndio kitu gani hicho?
Sasa nakupigia simu upokee na kutumia message ya ujibu, mimi ningefanya nini sasa?
Sasa kama sija kujibu unashindwa kujiongeza hata uende nyumbani?
Sasa mimi sina kumisi.
Ah, hata kama umenimisi bana, lakini sio hivyo bana. Nishakuwa nimekwambia mambo ya kunipigia pia simu, kishakuwa unaniona kabisa niko na mke wangu na wewe mwenyewe unajua kabisa, lakini unanipigia simu. Ah.
Kwa mke wako ni muhimu kuliko mimi, si ndio?
Nishakuwa nimekwambia kabisa kwamba wewe mke wangu na mimi lazima ujue kutenganisha hapo. Nini sasa mbona tena unageuka huko?
Hapa ni wapi? Na wewe ni nani?
Mume wangu sikiza sasa nikwambie.
Wewe brother ni bingwa sana kutembea na wake za watu, sio?
Hapana, sio hivyo bro.
Kama sio hivyo ni vipi?
Yaani mume wangu sikiliza sasa. Mume wangu yani sikiza nikuelezee tu ui.
Sielewi kinachokuwa kinaendelea.
Mume wangu yani sikiza sasa, yani nisikize mimi sasa. Aya.
Kuna sababu gani za kuteseka kiasi hicho? Sioni kama una muda wa kutosha kuishi. Labda uniagize nikakuchukulia sumu dukani uweze kunywa ufe. Hivi wewe mzee, wewe na mwanao mnajikuta kina nani? Labda nikupe habari. Unapopata nafasi ya kuwasiliana na mwanao, mwambie akae mbali na mwanamke wangu, la sivyo wewe na mwanao nitawapoteza kwenye hii dunia.
Tumekuleta huku hatujakupiga, hatujakufanya chochote. Tunataka tuongee kama washikaji, sawa? Na ni vyema ukafuata kile ninachokihitaji mimi na ukanisikiliza. Labda nikuulize kitu. Kwenye akaunti yako kuna kiasi gani cha pesa?
Poa, masuala ya hela hayo, kwanza account na shilingi ngapi?
Oh, sawa. Unajua wewe ni kijana smart sana. Sitaki nikuumize, sitaki nikuparue parue usoni uende nyumbani na maharama. Cause mimi napenda vijana smart. Ndio maana mimi mwenyewe niko smart. Hivyo nisingependa tuzozane sana. Ningependa nijibiwe nilichouliza. Kwenye akaunti yako kuna kiasi gani?
Ipo kama milioni 10 hivi. Lakini kwenye hiyo account haya kuna sasa pia mke wangu na hela zake ziko hapo. Kwa hiyo yani
Sasa au masuala ya kutaka pesa na masuala ya mke wako yanaingilia nini hapo? Brother, hebu imagine mimi mwanao, unatambua kabisa mimi ni mwanao afu natoka na mkeo. Wewe ungejisikiaje? Inauma. Cause sitaki nikuumize, sitaki tugombane. Ni vyema tu kama hiyo pesa ungenitilia kwenye akaunti yangu.
Baba, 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 baba.
Sikia bro, mimi naona kama watupotezea muda na hatujui kuimba taarabu hapa.
Hebu mrekodi. Vua shati.
Kama inawezekana fanya hivyo, sisi tuondoke.
Vua nguo.
Tulie kwanza wanangu, hem tuongee kabisa kiume. Unajua masuala ya kurekodi afu si wanaume nakuwa sio fresh yani.
Oh. Ndio maana nimekwambia sio tu wanaume, ndio maana nimekuleta huku tuyamalize kiume. Sawa? Because ningependa ufuate vile ninavyotaka.
Mimi nadhani hamna haja ya kuendelea kupoteza muda. Kama hawezi, tufanye kazi iliyotuleta au tuliopewa tuondoke. Maana muda tunaopoteza hapa ni muda mwingi sana. Au Kinyambo unasemaje?
Nasubiri ruksa tu brother.
Kwa hiyo atoe nguo.
Hebu rekodi.
Basi basi, tulia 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 mwanangu.
Wangu.
Tulia. Tulia.
Kwa brother, tunaongea na wewe kirafiki, unatutuliza.
Changamka mtoto wa kiume wewe. Hatuimbi taarabu sisi hapa, hatuchekeshi. Leo mna mremba mremba tu huyu mtu.
Hiyo hapo tayari.
Vizuri sana. Kwa na huwa anapenda vijana kama wewe. Sawa. Sikujui unijui. Na sitaki tujuane. Leo umenifahamu, nimekuacha, ila siku nyingine sitokuacha.
Mtoto mzuri. Vizuri siku zote ni gharama.
Shakuwa nimerekodiwa kabisa.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Simu zangu upokei wala meseji haujibu. Ulikuwa wapi? Okay, fine. Achana na hizo. Hizo pesa zote ulizotoa kwenye account umepeleka wapi na umezifanyia nini? Sio pesa ambazo tulikuwa tumezitunza kwa ajili ya kufanyia vitu vingine.
Mke wangu, naelewa hisia ulizonazo. Nakuelewa sana. Mara baada ya wakati ule ambapo tulikuwa tumekaa pale, nilipotoka, kumbuka nilikuaga kwamba kuna simu ambayo ilikuwa imenipigia pale kama dharura. Nikatoka kuweza kwenda kuisikiliza ile simu. Kwa nilifanya kama kuitika ule wito wa ile simu. Mwisho wa siku nilipofika pale, kuna gari ilikuja ikiwa iko na watu kama takriban watu 6 hivi. Waliweza kunikamata na kuweza kuniingiza kwenye ile gari.
Kwamba ulitekwa sio?
Nafikiri ni hivyo.
Wanaotekwa wako hivyo. Wanaotekwa wako hivyo. Wewe si mzima kabisa wewe. Hujavunjika kidole wala mguu. Hata hizo nywele zako hajazikata. Ndio ulitekwa wewe.
Unaona mtoto mdogo sana, si ndio?
Najua inakuwa vigumu kuweza kuniamini kwa hiki ninachokuwa nakisema, lakini baada ya kuweza nimefika pale, nilishangaa hata mahali ambapo nilikuwa, kwa sababu si eneo la kawaida. Wale watu walikuwa na silaha, kwa maana hiyo waliweza kunishinikiza kuweza kuwarushia wao pesa za kwenye ile akaunti, na kulikuwa kuna namna mbili tu, nichague kufa ama niweze kuhamisha hiyo pesa.
Kwa nini usingekufa? Kwa nini unachukua mimi mtoto mdogo, si ndio? Kwamba uweze ukanidanganya tu kirahisi hivyo. Na kwa nini ulikuwa pokea hizo simu? Kwamba sisi tulioko huku tungeota kwamba fulani katekwa, si ndio? Usinichukulie mimi mtoto mdogo.
Mbona kama maneno anayosema huyu mwanamke yana ukweli ndani yake? Nimetoa pesa kizembe sana bila jeraha lolote lile. Lakini wale jamaa au wana dawa nini? Tumezungumza tu nimeweza kutoa pesa, lakini hapana, ningefanyaje sasa?
Oh, nafurahi sana kwa kazi ulifanya, yani umenifanya kuwa na furaha sana kwa sababu umenibadilisha maisha sana. Maana vijana sasa hivi hamuaminiki hata kidogo kuhusu swala la hela, ila umekuwa mwaminifu sana kwangu, yaani umenifurahisha sana yani. Asante sana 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 kwa hilo.
Nimeongea sana, lakini kuna kitu umekisahau.
Oh, nisubirie kidogo. Okay. Thank you. Nyingine nitakutumia kwenye simu.
Vizuri. Mimi naomba uwe mwaminifu kwa hicho kiasi kilichobakia.
Sawa, haina shida.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante, naona unaandaa andaa mapema.
Ndo muda huu.
Huyo kivuruge wako kitenda mimba yupo?
Awepo wapi saizi? Hata hayupo. Naona kaenda huko kwa baba yake Karama.
Na maana ukimwambia kitu chochote ukimkataza asikii.
Hanisikii hata kidogo.
Ametokea kumpenda, ila ninachokwambia ninakuhakikishia atakuwa na Kennedy. Atakuja kuwa na Kennedy tu, hata usiwe na wasiwasi.
Kweli hawezi kurudi.
Hawezi kurudi.
Siamini.
Lakini mimi na uhakika kwamba wewe unakuwa na wasiwasi ya bure kuhusu huyo nanili Karama. Hata kanyaga tena hapa, njia zote nishazifunga zote, hawezi kanyaga tena, hata rudi hapa kijijini. Hawezi kurudi.
Alafu kipindi cha nyuma ulikuwa unazungumzia masuala ya Nuru huko mjini. Wewe ulijuaje hayo masuala rafiki yangu?
Mimi naona kwenye rada yangu.
Oh.
Yaani haya yote ninayokuambia ninayaona kabisa.
Kweli
Wewe kuwa na imani tu kwamba Kennedy lazima muoe.
Sawa, kama ndio hivyo sawa.
Vipi?
Fresh.
Mbona umekaa peke yako hapa?
Ah. Kwani ukaa peke yangu kuna tatizo?
Nataka kujua tu.
Mimi sidhani kwamba kuna changamoto mimi kukaa peke yangu.
Unachokitaka hapa nishakielewa kitu yako. Wewe unataka uongozi. Hapa uongozi hakuna. Kama nipo mimi kwa hii memba, hapo uongozi upate. Akitoka Bravo nafuata mimi. Kwa kilele chako kija kukuponza.
Kinyambe, mimi si wazi unaloliwaza wewe. Na sijajaribu kufikiria hicho unachokifikiria kwa sasa. Mimi akili yangu ipo. Najaribu kufikiria familia yangu. Natamani laiti hata kama ningekuwa na mawasiliano na mzee wangu, nikajua anaendeleaje kwa sasa. Hasa na yule mwanamke niliyemwacha katika kijiji chetu. Ni watu ambao nawakumbuka sana. Lakini sio hicho unachokifikiria wewe kwamba mimi ndio ninachokifikiria.
Hivi una akili wewe? Hivi una akili wewe? Bado kwanza dili unamweza si familia yako si nani? Eh?
Sijui ni kwa nini mimi na wewe Kinyambe tunashindwa kuelewana. Na ninajiuliza mara nyingi, kwa nini mimi na wewe damu yangu hazipatani? Maana najaribu kuweka karibu, lakini bado hata mara moja hutaki kunielewa. Kwani changamoto nini?
Sikilize vizuri. Kama unaweza familia yako, basi bora uondoke. Ukae na familia yako huko. Si tumeelewana vizuri? Siku nyingine ukijifanya kielele na kimbelembele kutaka cheo katika hili genge, nitakukea sumu. Nadhani umenielewa vizuri.
Mama, yaani mimi nina uhakika Kennedy itakuwa anahusika kwenye kifo cha baba yake Karama.
Nono mwanangu, una uhakika gani na kifo cha babake Karama? Eh? Alafu wewe akili zako zote ni za kitoto kitoto kitoto. Kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho sicho? Eh?
Hapana mama, yule mzee wakati anafariki nilikuwepo, alitoa ishara. Nilivyogeuka nyuma niliona koti la Kennedy likiishilizia.
Jamani, mbona wewe unakuwa mbishi hivyo? Kennedy nina uhakika hawezi kufanya kitu kama hicho hata kidogo. Eh? Kwa nini lakini unang'ang'ania kitu ambacho huna uhakika nacho mwanangu?
Kafata nini sasa kwa Karama kama sio yeye?
Yule mzee amekufa kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini wewe umekazana Kennedy, Kennedy. Ana nini mzee Mkumbo ambacho yeye Kennedy itamuuma aende amuue? Eh?
Lakini mama, hivi kwa nini waga unamteteaga sana huyo Kennedy?
Hapa kijijini kuna watu chungu mzima wamekufa. Ina maana muhusika ni yeye Kennedy, si ndio? Eh? Kitu ambacho sio kweli. Yule amekufa kwa sababu siku zake zimefika. Na siku zikishafika hakuna ujanja wote. Lazima tu ufe.
Maskini Karama, sidhani kama atakuwa amepata taarifa ya baba yake huko, kama kafariki.
Apate taarifa, asipate taarifa, atajijua yeye mwenyewe. Mimi hainihusu.
Mama, usiseme hivyo, lakini kwa nini unakuwaga na roho ngumu wa jamani hivyo?
Nimekwambia hivi, hainihusu. Tatizo wewe umeng'ang'ana Kennedy humtaki.
Unamtaka Karama. Ndio maana kila kitu unamtaja Kennedy. Kila kitu unamtaja Kennedy. Kwa nini wewe? Mbona unielewi?
Haya, mtu kashafariki eh? Bado tu unamwongelea vibaya eh.
Nimekwambia hayanihusu hayo. Hey.
Ya mtoto na vitu vyangu kabisa.
Wewe vipi?
Mtoto mzuri sana.
Naona unavuka mipaka sasa.
Hivi unanipiga unanijua mimi nani? Toka nizaliwe sija kupigwa siku na mwanamke. Unaelewa vizuri dada?
Karama.
Nuru,
Umefuata nini huko?
Wa, sikiliza mwanangu. Nishakwambia kwenye anga zangu usiingie. Kwenye anga zangu usiingie afu hutaki. Umeelewa vizuri?
Kennedy, nina uhakika dhahiri wewe ndo ulimua babake Karama, kwa sababu hiyo siku nilikuona kwa macho yangu.
Sio mimi niliyehusika kuhusu hili swala. Isitoshe, mimi yule mzee nilimkuta akiwa amelala na mimi nilihitaji kumpa msaada, lakini kulingana na maneno yake ya ajabu, mimi nikaamua kumwacha. Halafu mtu kama mimi Smart na muuaje mtu kama yule? Mimi hata sisimizi kumfinya hivi siwezi. Sasa mtu ana maradhi yake, magonjwa kibao, nimguse mwisho wa siku nije nife bure. Maskini kama yule takataka wa nini sasa?
Takataka au si? Eh? Kennedy, wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji na una roho mbaya.
No.
Una roho mbaya nakwambia.
Narudia kusema sio mimi niliyefanya vile.
Ni wewe ulikuwepo hiyo siku nilikuona. Sio nina
Kuna nini huku? Mbona mnambeba? Mnampeleka wapi tena?
Usijali mamangu, binti yako atakuwa salama kabisa. Na kama nilivyokuambia tangu awali kwamba safari ya kuelekea mjini imewadia. Sasa hapa na kiasi kidogo cha pesa ambacho nitakuachia kama 200,000 hivi zitabaki kwa ajili ya kukusaidia.
Asante mwanangu.
Nataka nikuheshimishe mamangu, na ndio maana nikaamua kufuata taratibu zote, na nataka tufunge ndoa iliyo ya halali, ili hata majirani wakiona basi waseme mtoto wa Bichirumba ameolewa katika kasri, katika maisha ya kifamilia yenye utajiri mkubwa.
Haina shida. Yaani mbarikiwe tu, mwende tu salama.
Usiwe na wasiwasi.
Alafu kabla hujaondoka, wewe nikakuletee kwanza nguo.
Usijali mama, usijali, usijali, usijali. Kuhusu nguo zake, hivyo vitu vya kawaida sana kwangu. Yaani kuhusu swala la nguo, anaenda kuanza maisha mapya sasa.
Oh.
Usijali, hata ukija mjini wewe utarudi na vitu vingi sana vipya.
Asante sana.
Basi mamangu, naomba nikuache, maana muda ndo ushatuacha.
Na kama unavyojua inabidi niwahi kwenye gari kwa ajili ya usafiri kuwahi.
Haya, asante.
Haya sasa.
Asante sana.
Haya, bye.
Karibu.
Asante sana.
Hapa ndo nilipofikia, maana nilikuja kutembea tembea kidogo.
Oh, pazuri sana. Na umejua kuchagua. Pana upepo?
Asante sana. Hata hivyo hujaumia?
Hapana, mimi nipo sawa.
Sawa. Na vipi kuhusu ule kijana? Unamfahamu?
Hapana. Ndio mara kwanza tumeonana. Simfahamu.
Sawa. By the way, tuachane na hayo mambo. Nilikumisi jamani. Na nilijaribu kuja pale ofisini kwenu kukuulizia, lakini nikaambiwa haupo. Nikaomba pia namba zako za simu, wakasema hauna simu. Jamani, kiukweli nilikutafuta sana.
Ya, ni kweli. Pale ofisini kuna changamoto zilizotokea za hapa na pale. Na ukizingatia kipindi kile nilikuwa sina simu. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni ngumu wewe kuniona.
Sawa, unapendeza lakini siku hizi.
Kawaida tu.
Oh, okay. Unafanya kazi gani sasa hivi?
Japo maisha ya misoto, nagonga gogodo.